Kwa mwaka 2024 kwa 25 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 8.71 sawa na ufanisi wa asilimia 104.63 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 8.36.356 ya ukuaji wa asilimia 19.05 ukilinganisha na kiasi cha shilingi trilioni 7.342 zilizokusanywa katika kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha wa 2023 kwa 24. Huku katika robo hiyo ya pili ya mwaka wa 2023 kwa 24 TRA imevunja rekodi ya makusanyo kwa mwezi Disemba ya mwaka 2024 kuweza kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 3.587 ambacho ni kiwango cha juu katika ukusanyaji wa kodi kwa mwezi mmoja tangu TRA kuanzishwa kwake. Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam Kamishna wa TRA Yusuf Mwenda wakati akizungumza na vyombo vya habari. Mimi naitwa Mikandaba, tungane kwa ripoti zaidi.
Mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wa kuwashukuru walipa kodi. Nimekuja tena kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru sana walipa kodi kwa kulipa kodi kwa hiari na uthibitisho wa kwamba wanalipa kodi kwa hiari ni huu ambao tutautoa kwenu leo. Kwanza, kwa mwezi Disemba, wakati tunakusanya kodi tulipaswa tukusanye trilioni 3 na bilioni 465, lakini kwa uhiari na ushirikiano walionao walipa kodi tumeweza kukusanya trilioni 3 na bilioni 587. Hiki ni kiasi kikubwa kukusanywa na Mamlaka ya Mapato toka TRA imeanzishwa. Mara ya mwisho tulikuwa na rekodi mwaka jana Disemba, tuliweza kukusanya trilioni 3 na bilioni 50. Leo tumekusanya trilioni 3 na bilioni 587. Huo ni ufanisi wa asilimia 103 na ukuaji wa asilimia 17. Ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru walipa kodi. Lakini wakati tunamaliza nusu ya mwaka, napenda kuwafahamisha walipa kodi kwamba kwa muda wa miezi 6 tumefanikiwa kukusanya jumla ya trilioni 16 na bilioni 528. Kati ya lengo la kukusanya trilioni 15 na bilioni 778. Hiki ni kiwango cha ufanisi wa asilimia 104, na tukifananisha na mwaka jana tuliweza kukusanya trilioni 13 na bilioni 917. Kwa hiyo tukikompea na trilioni 16 na bilioni 528 ni ongezeko la asilimia 18.7. Hiki ni kiwango kikubwa kufikiwa toka TRA imeanzishwa, lakini kipekee kwa miezi yote sita tumeweza kukusanya kila mwezi zaidi ya tulichopangiwa. Tumeweza kila mwezi kukusanya zaidi ya asilimia 100. Hii nayo ni rekodi ambayo tumeweka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru walipa kodi pamoja na viongozi wetu. Lakini muhimu zaidi, tukifananisha miezi sita ya Julai mpaka Disemba 2020 kabla Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hajaingia madarakani, tulikuwa tumekusanya trilioni 9 na bilioni 242. Sasa tukifananisha na sasa kipindi hicho hicho tumeweza kukusanya trilioni 16 na bilioni 528. Hii maana yake toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani kuna ongezeko la ukusanyaji kodi la asilimia 78 kwa kipindi kinachofanana. Kwa hiyo tunawashukuru sana walipa kodi kwa mchango wao wa kulipa kodi kwa hiari, Lakini muhimu zaidi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake. Yeye ndio aliprovide direction kwamba kodi zikusanywe vipi, zisimamiwe vipi, na TRA tumekwenda kutekeleza. Moja ya vitu alivyotuagiza ni kwamba lazima tujenge mahusiano na walipa kodi, lazima tutatue matatizo ya walipa kodi, lazima tu facilitate businesses. Na nishukuru wenzangu na watumishi wote wa TRA tumeweza kutekeleza hayo na kwa kiasi kikubwa yamesaidia sana kufikia ufanisi ambao tumefikia. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ni ufanisi sasa wa TRA na watumishi umeongezeka sana. Weledi umeongezeka, customer care imeongezeka, lakini matumizi enforcement kwa wachache ambao walikuwa hawatimizi wajibu wao na wenyewe umeongezeka sana. Matumizi ya mifumo na yenyewe yameongezeka sana. Ubunifu nao wenyewe umeongezeka. Mnajua tumeanzisha na ofisi ya high net worth individual, lakini pia na tutaanza immediately kutumia mwezi huu January, tutatumia mifumo mipya ya TANSIS ambayo itakuwa inasomana, lakini tutaanza kidogo kwenye motor vehicle kutumia mfumo wa IDRAS. Haya yote pamoja na kuwasikiliza walipa kodi kila Alhamis, na nyie mmeshuhudia tumekwenda kuwasikiliza Disemba, na sio tu Disemba, tutaendelea kuwasikiliza. Yamefanya efficiency ya TRA kama chombo cha kukusanya imeongezeka sana, na yenyewe imechangia katika kukusanya kodi. Lakini lingine ni mazingira ya biashara yameimarishwa sana. Ukiona wawekezaji wameongezeka, ambayo inaongeza tax base pia, lakini pia hata uingizaji wa mizigo kwa kuwepo.